Wakorinto wa pili 7 mstari mmoja tu wa kwanza. Nataka uelewe, wakati ukiwa umeumbwa na Mungu hukuumbwa kwenye huu muonekano. That time ninakuja kwenye viwanja sikuwa kwenye huu muonekano, na pengine ningekuwa kwenye huu muonekano kila mtu angenishangaa. Inawezekana hujaelewa kwa sababu sijachafuka vizuri. Sikuwa kwenye huu muonekano. Watu walikuwa wakiniangalia wanafurahi kuniona, lakini sikuwa hivi. Mara ya kwanza Mungu anapokuumba hakukuumba mchafu. Nisome mtumishi wa Mungu Pastor Amos, mmiliki wa Pentekoste TV.
Amen. Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza.
Amen.
Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo,
Ndio, kwa kuwa tuna ahadi hizo,
na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
wa mwili na roho, Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna jambo nataka nikusaidie leo. Unaweza ukaona mtu ni wa maana anakuja na kuhug kidogo kwa sababu yuko smart. But I want to do something here. Nimwagie maji hapa, mwaga hapa maji. Mwaga hapa maji. Nataka uelewe kitu. Kuna kitu nataka ujifunze leo. Unaona hiki kitu? Sasa huyu mwanaume anayeonekana wa thamani, alafu ufike wakati huyu mwanaume akachafuka like this. Amekaa, ukimwangalia unamuona kama ni wa maana sana. Amekaa, ukimcheki anaonekana kama ni wa thamani sana. Huyu mwanaume mwanzoni hakutengenezwa awe hivi. Ulikuwa unamuona ni handsome sana huyu mwanaume. Ukimwangalia akiwa anaongea na wewe, ulikuwa unamuona wa maana sana. Kuna kitu nataka nikusaidie. Dada, nakuomba uje. Wewe hapa. Unaweza kunipenda hivi nilivyo? Can you live hivi nilivyo? Nikikubali utakubali. Nikiwa mchafu. Tunaamua kwenda kwa mtu nikajiwashi sasa, haina shida, sio? Nani amependeza akakubali nimchafue kwa hivi nilivyo? Mimi nikiwa hivi ni rahisi hata kukaa hapa nikagaragaza nikafanya chochote, lakini nani nitamwambia garagaza ikiwa msafi atakubali kukaa hivi? Ni nani atakubali? Ni nani atakubali akae hivi kama alikuwa msafi? Umekuja, you looking so beautiful, alafu nikwambie ujichafue, utakubali? Nini kinatokea? Mtu mmoja nisomee kitabu cha Wakorinto. Kuna kitu nakitafuta hapo ukielewe. Kuna wakati watu hawaelewi. Mtu alisomee kitabu cha Wakorinto. Yes, Wakorinto wa pili 7 mstari mmoja tu. Kuna kitu nataka ukielewe leo. Mstari mmoja tu. Wakorinto wa pili 7 mstari mmoja tu wa kwanza. Nataka uelewe, wakati ukiwa umeumbwa na Mungu hukuumbwa kwenye huu muonekano. That time ninakuja kwenye viwanja sikuwa kwenye huu muonekano, na pengine ningekuwa kwenye huu muonekano kila mtu angenishangaa. Inawezekana hujaelewa kwa sababu sijachafuka vizuri. Sikuwa kwenye huu muonekano. Watu walikuwa wakiniangalia wanafurahi kuniona, lakini sikuwa hivi. Mara ya kwanza Mungu anapokuumba hakukuumba mchafu.
Nisome mtumishi wa Mungu Pastor Amos, mmiliki wa Pentekoste TV.
Amen. Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza.
Amen.
Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo,
Ndio, kwa kuwa tuna ahadi hizo
na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
wa mwili na roho. Sikiliza. Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Imeandikwa kwa kuwa tuna ahadi, tuna ahadi ya kwenda mbinguni, tuna ahadi za kubarikiwa. Kinachotokea ni kuanza kutoka kwenye kitu kinaitwa uchafu, tujitakase. Lakini je, naweza kujitakasa mwenyewe? Nikiambiwa nijitakase, natafuta pa kujitakasia sipaone. Nikikaa naanza labda kujifunga na michanga, sielewi. Anatokea mtu anaitwa Yesu anayeweza kuleta utakaso. Jambo la msingi ni wewe kukubali kutakaswa. Anatokea rafiki mmoja anaitwa Yesu. Akifika Yesu unakubali, ukikubali unakaa namna hii, unatulia, unamwambia Yesu, niko tayari. Anaanza kukuosha, unaoshwa kwa damu ya Yesu, unaoshwa kwa damu ya Yesu, unaoshwa kwa damu ya Yesu. Mimi sijui itatumika gharama ya namna gani. Ninachojua natakiwa kuwa msafi. Ataniosha kwa kiwango gani sijui. Nachojua natakiwa kuwa msafi. Utakaso unaanza kufanyika. Yule Adamu wa kwanza aliyekuwa msafi akachafuka, anaanza kutakaswa tena, anaweza kuonekana yuko vizuri baadaye. Adamu amekutana na anayeweza kumwosha, maana mwanadamu binafsi hawezi kuoga katakata. Kuna baadhi ya maeneo unatamani kuwa msafi, lakini huwezi. Unaenda kusali kwenye dini yako, nia yako ni kuwa msafi sawa, lakini huwezi kujisafisha mwenyewe, huwezi kujitakasa mwenyewe. Na kuna wakati Mungu anaangalia ni muda gani utakubali kutakaswa. Anataka hata sasa itokee, utakaswe leo, utoke kwenye dhambi, utoke kwenye mateso ulionayo, utoke kwenye tope ulilonalo. I don't have anything. Haleluya, achana nayo. Maana wanaojichafua huwa wanajichafua, hawaangalii viatu, hawaangalii hela, hawaangalii simu, hawaangalii saa, hawaangalii thamani ya nguo alizonazo. Anayeweza kukusafisha ni Yesu Kristo. Biblia inasema unazo ahadi, unakwenda kanisani kwa sababu kuna ahadi, na zile ahadi unazijua. Unatamani kwenda kumwona Bwana, huwezi kumwona Bwana ukiwa mchafu, haiwezekani. Hivi nilivyo. Jopo la watumishi wa Mungu akasema, mtumishi wa Mungu Adamu, wewe ni kijana, leo rais amekuja Mtera, tunaomba wakatuwakilishe. Nikajichafua, akasema ndio tunakubariki, nenda. Haiwezekani, lazima niwe msafi. Kama rais anataka kukutana na mtu smart, mbinguni kukoje? Huwezi kupokelewa, huwezi kukubalika kama umechafuka. Ni lazima uoshwe kwa damu ya Yesu, ni lazima uoshwe kwa damu ya Yesu. Ule uchafu unaokutenga na Mungu ni lazima uoshwe kwa damu ya Yesu. Haleluya! Yesu anakuhurumia, Yesu anakuhurumia. Bado ninatamani kutakaswa. Inawezekana kuna uchafu umesalia. Rafiki yangu Yesu, njoo nitakase. Nataka nikwambie kuna wakati Yesu anagundua ametakaswa, ila unapotaka uhusiano anasubiri useme Yesu nitakase tena, Yesu nitakase tena, Yesu nitakase tena. Hata nikijichafua tena, anataka kunitakasa tena, anakuja ananitakasa. Namwambia Yesu, nimejichafua kwenye magoti, tena ananisafisha, maana yeye ni upendo, amejaa huruma, hajawahi kukuchukia, anatamani utakaso. Dhambi ulizonazo zinakutenga mbali na Mungu, dhambi ulizonazo zinakuzuia usizione baraka. Umekuwa mfupi wa kimo kwa sababu ya dhambi ulionayo. Inawezekana ni tajiri, alitokea tajiri aliona, hapana, mimi ni Zakayo, ni mfupi, siwezi kuona mbele yangu, acha.
Nimwangalie Yesu nikiwa juu ya mti. Toka kwenye vinavyokuzuia. Inawezekana ni utajiri wa nyoka ambao umeutoa kwa waganga, unakufanya usimuone Yesu. Leo nakwambia, toka hapo kwenye huo, panda juu ya wokovu, utakutana na Yesu, ataingia ndani yako, atabadilisha maisha yako. Zakayo anaanza kutazama, walisema ni mwenye dhambi. Yesu akasema haijalishi watu wanakuonaje Zakayo, mimi nakutazama tofauti. I'm looking you tofauti na watu wanavyokutazama.